Salom, salom. Bwana Yesu asifiwe. Waumini, manabii, wainjilisti na maaskofu wote wa ulimwenguni na Afrika na Kenya na Mombasa na kokote binadamu wanayependa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa pekee, wanaoishi wenye nafsi na mwili. Ninawaomba jameni, watu wanaopenda Mungu kwa nafsi zao na kwa akili zao zote, usiku na mchana, msisahau kuomba Mungu, msisahau kumtumainia, msisahau kuweka kila kitu kwake, wala hata kama umechoka namna gani, hata kama umeshindwa namna gani, hata kama mwili hutaki, afadhali utamke tu, kwa sababu neno moja tu linavunja nira, aidha andalizi kwa mwanadamu, hata linavunja kila kizuizi ambacho kinaweza kuwa mbele za mtu yoyote yule, mbele ya mwenye haki na mbele za mtu yoyote ambao anaweza akaandaliwa uovu asioujua, akatumaniwa uovu asioujua, akatamkiwa, hata wengine wakaotewa, hata wengine wakatupiwa, hata wengine wakawindwa na marafiki wa karibu, kwa sababu kuna msemo isemayo kikulacho kinguoni mwako. Kinguoni mwako inaweza ikawa hata ni mtu umeishi nao kutoka utotoni hata mahali mlipo, na hivyo hivyo akawa muwindaji kwako. Inawezekana mwenye anakusimbia simu ni mtu wa karibu ama mtu ambao anayekujua vizuri, kwa sababu hata yule achukuae kitu za mwingine akiona huanga hana wasiwasi, kwa sababu anaelewa nje na ndani. Hakika asimbaye shimo ni mtu wa karibu, kama isemavyo neno la Mungu. Asimbaye shimo atasimba ni sawa, lakini inasema atatumbukia mwenyewe na jiwe litapingirika limlalie. Kumaanisha wewe muumini, wewe mwenye kupenda Yesu Kristo kwa nafsi yako, usikuwe na shaka wala usikuwe na hofu. Hata kama una mtu wa kukutia nguvu, jitie nguvu mwenyewe na Mungu atakusaidia, na uwezi ukaenda na uende kabisa mpaka usaulike. Hata kama ni kazi yako iko chini, ilikuwa inanawiri lakini inarudi chini, usikuwe na wasiwasi. Kuteleza si kuanguka. Inawezekana ukawa na madeni mengi. Kama mimi niko na madeni ya makampuni mbalimbali. Sina hofu, lakini ninaamini ya kuwa Mungu ni muweza, kwa sababu kama aliwezea wale waliopita mbele zetu, walitangulizi wetu, kwani sisi ni kina nani? Kweli tuko kwa kizazi ambacho hakitaki kujua mandontikia. Hata ukikutana na wadogo ni mandontikia, ukikutana na vijana ni mandontikia, ukikutana na wasichana ni mandontikia. Ukiangalia kila upande, kila upande ni mandontikia. Wazee wamegeuka kuwa kama watoto wadogo na watoto wamegeuka kuwa kama wazee. Unakuta ni kama ambayo wanabadilishana nyakati za mwisho. Mungu yuaja, Yesu yuaja na ujira wake. Kila akaao mbaya mbaya akiona ni kama amefika, akija atahukumiwa na kile kilioko na kile aliyokuwa akifanya. Kienenda kwengine kama neno la linalovyosema kama Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa makuu usiyoyajua Neno hili ni neno lilio na uweza mwingi ama linaye mafundisho mengi. Nitakuonyesha mambo makubwa makuu usiyoyajua. Yaani hakika kama mimi wakati, hii ni ushuhuda, kama mimi wakati nilikuwa naenda na basikili, natoka na basikili hapa naenda kununua kitu town, tena ninaenda nikinguruma kama gari hivyo, napitana na magari hivyo, ninakimbiza na ni Mombasa tena, nakimbizana na magari ni kama ambaye tena nabeba hata mtoto na kireti ya soda ninabeba hapo, naenda kununua town. Yaani aonavyo mtu ndivyo alivyo ndani yake, na vile viumbikao ndani ndivyo huwa vinatoka, vinakuwa haya mali, vinakuwa magorofa, vinakuwa magari, vinakuwa blessing nyingi, wanakuwa watoto waliye na utiifu, watoto wa kufuatia na wala si wa kulazimishwa kuishi ama kusumbua wazazi wao, watoto watiifu wanayenenda na ile wepesi inavyosema neno, inavyoambia watoto watiini wazazi wenu. Hivyo ndio dunia. Kwa hivyo makubwa yanaweza kuwa ni vitu vya dunia hii viliotakaswa na Yesu mwenyewe. Makubwa yanaweza kuwa ni ule roho, ni ule uweza, ni kule kupenda neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kuabudu, kuimba na kufunga na kuomba na zile sheria zote zinazostahili na zinazofuatia njia ya Yesu Kristo, ili siku moja usijiulize hiki ambacho niliokuwa nikifuata kumbe si kitu cha maana. Yaani ukifuata neno lake Yesu Kristo, hakuna siku utajiuliza maswali, hakuna siku utakuwa na hofu, hakuna siku utakuwa hautosheki na mali ya dunia hii, hakuna siku utatamani za mwenzio, kwa sababu kila tamaa ni dhambi, kila tamanio ni dhambi. Hata wale wanayetamani bibi za wengine ni dhambi, hata wale wanayetamani wafanyikazi wao ni dhambi, wanayefanya vituko na sarakasi wasioelewa nyuma ama mbele. Wengine ni wawindaji wa vitu vya watu, badala wawe na tumaini vile wanaweza kufanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyemuweza chini ya jua, tukiwemo chini yake ya miguu, naye akiwa mkono wa kuume akituandalia kama vile ambavyo alitupenda hata kabla hatujampenda. Yesu akasulubishwa kwa ajili ya mwenye dhambi ili aokolewe. Kwa nini wewe uliye na shaka? Inasema kama ndege wa angani wanakula, kwani je wewe mwanadamu uliopewa akili nyingi kuliko wanyama, siwe ni zaidi sana ya vitu vyote vilioko? Na kutoka hapo mwanadamu unafaa uerefuke, na kama utaerefuka kutoka kwenu nyumbani, utaerefushwa na dunia, utaerefushwa na mataifa, utaerefushwa na sheria, utaerefushwa na ulimwengu, utaadhibiwa, utapelekeshwa. Usikuwe kama manamba wanayesema twende twende na wao wenyewe hawaendi. Utakuta wengine ni kama manamba, ni kama manamba wanaimba mbinguni, lakini wao wenyewe hawaangalii hata hiyo njia ya mbinguni, wala hawana utiifu huo wa mbinguni, wakijua mbinguni ni kwenda na wala si kusimama. Hawajui, hawajui, hawajui. Na hata sisi mara nyingine tumekuwa namna hiyo, tumekuwa namna hiyo kwa sababu mapito ni mengi. Saa ingine tunapelekezwa na mapito badala ya kuangalia Yesu, yale mateso aliyoteswa, yale mambo yanayoendelea ulimwengu, kizazi cha leo, ambao tunaomba tuwe pamoja tukiwa na muungano mkuu, ili tuweze kukemea kila mbinu siundwao mpya, na sisi tuje na upya huo. Tuwejaribu kufunga, Tumejaribu kivyovyote vile, lakini hatujai ndani zetu, hatujai ndani yetu, ili tukaelewe makuu yanatoka kwa njia ipi. Yanaweza kutoka, kuna mengine mpaka ufunge, kuna mengine mpaka uabudu, kuna mengine mpaka usome neno, kuna mengine mpaka uombe. Aombaye upata, abishaye ufunguliwa. Ni Mathayo. Kwani nini? Na kila hakuna kile ambacho Mungu muweza, Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pekee aliyorithi mbingu na nchi, akarithi vyote, hata hizi zote wengi wanajisifu navyo si vyao, kwa sababu wamevigeukia wakaona ni hivyo vitu ni muhimu kuliko. Tafuta Mungu tu. Ukitafuta Mungu, mali ya dunia hii yatakufuata mwenyewe. Kwani wakati unapotaka kuoga, ni wewe maji inakufuata ama wewe ndio unafuata maji? Kwa nini wewe fuata Mungu, mali yatakuja mwenyewe. Vitu, pesa, hiyo fedha na dhahabu, hiyo ni kama vile tunaongea kasai, ni kama vile unaweza kufikiria, ni kama vile unaweza kuota. Kufunga macho na kufungua vitu vya dunia hii si kitu. Na kuna mengine nayo unaweza either ni kuota, unaweza ota yale umeshinda nayo, unaweza ota na yakatimia. Sasa hapo mpaka ukue na roho ule awezaye atokao mkono wa kuume ili anyunyishwe ndani yako, kama vile mitume waliandaliwa na wakakaa wakisubiri ule roho aingie kwao. Akaingia, akaingia na akaingia na akaingia. La mno, kuna mambo mengi, ndio maana watu hata wanaenda church, kanisani. Kuna mambo kadha wa kadha hayawezi kuvunjika kwa mtu mmoja. Ndio maana Biblia inasema mahali pakutanao mmoja, wawili, watatu, naye malaika yuko pamoja na wao. Na ndio maana ukifuata hata wale wapinzani wetu ambao ndio huwa tunapingana na wao kiroho, kimwili na kivyovyote vile, huwa ni miungano, ni miungano na miungano. Maana ukiangalia kama ile Yesu aliyokuwa akitembea akakutana na yule kijana, sile mapepo aliyotoa iliingia kwa manguruwe mengi, na ni mtu mmoja alikuwa amebeba. Kwa hivyo ni kumaanisha miungano inakuanga miungano, wale wanakuwa na umoja, na sisi pia tunafaa tuwe na umoja wa kiroho, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama, ila ni magoti yatakaofanya kazi, ni ndani itakaofanya kazi, imani kuu, imani kubwa. Na ndio maana inasema imani yenu kama itakuwa kubwa kuliko wao watawaweza. Mungu wangu, Mungu wangu, ombi langu kama siku ya leo, ninaomba unijalie kujawa na uweza, nisiwepo siku moja kikwasika hasira, vituko, sarakasi za dunia hii isiwemo ikiwa tawalisi, ila Mungu siku ama wakati ninapoandaliwa chochote na mwanadamu, maana maadui ni wengi, lakini pamoja na yote wewe Jehova unaniepusha na wao, unaniepusha na madeni, unaniepusha na vituko, unaniepusha, unazidi kuniepusha na dhambi za siri, unaniepusha na kila vituko na sarakasi, hata ndoto mbaya unaniepusha nao, ndoto za misimu, ndoto za makaburi, ndoto za wachawi, ndoto za waganga, zote zilitoweka na zikatoweka, ndoto za dhambi, ndoto za usherati, ndoto za kisirani, ndoto za ajali, ndoto zote zikatoweka na zikatoweka na zikatoweka. Hiyo ndio inayekula watu duniani, ndio inayemaliza watu. Ushuhuda ni mwingi Lakini huwa tunaogopa, huwa wanaogopa, huwa wengi wanaogopa, huwa tunaogopa, tunaogopa. Lakini tunaogopa nini tukiwa na Yesu mwana wa Mungu wa pekee, mrithi mbingu na nchi? Siogopi na wala siogopi na sintaogopa kamwe. Bwana Mungu nipe nguvu ili nisiwemo kitishika kiogopa. Unijalie kuondosa kila mitego itakayojaribiwa, hata kwa jamii, hata kwa mafamilia, hata kokote kule, hata upande ya vitu viliwa vinawekeshwa ndani ama nje, kwa maisha ya mwanadamu, kwa vituko ama sosote. Bwana ukanijalie, ukaniwezee, ukanisindanie kama vile uliwezea Danieli, kama vile uliwezea Musa, kama vile uliwezea Petero, ukawezea Yakobo, ukamwezea Isaka, ukamwezea, ukaweza, ukashinda yote, ukashinda yote, ukashinda kama vile ulivyoshindania Musa, kama vile ulimwambia wakiwa na nduguye, utaweka pimbo chini na itakamata, itameza nyoka wote wale wa maadui, kama vile ulimwezea Elisha, Eliya, kama vile uliweza, kama vile ulishinda vitu vyote, ulishinda, uliponya, ulibariki, na hivi sasa unabariki. Okoa kizazi cha leo, okoa kila nabii, okoa, okoa, wajalie vinywa vya kubariki, vya kuokoa, vya kubadilisha maisha ya mwanadamu. Badilishe mpaka mali yao, vitu vyao, badilishe wadogo na wakubwa. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.